Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva. Check it out. Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Yeah.
Unazungumziaje tatizo la siku hizi kwamba wasichana wengi sana wamejaribu kuingia katika mambo ya kuwa socialites na kutegemea ma sponsors? What's your take on this issue? Sasa hivi ukiangalia wasichana wengi sana wadogo. Nishai kupatana na msichana mmoja Kisumu, akaniambia, mzazi, ningependa unaweza kunishauri vipi kwa sababu ningependa kuwa socialite. Na sasa hivi ukiangalia pia wengi wanategemea sana kuwa na ma sponsors ama kudate sponsors. Unaizungumziaje hii issue?
Kwanza Tuva, socialite ni nani?
Ningependa unieleweshe.
Sijui mimi, ndio maanake nakuuliza wewe.
Labda ni mtu ambaye anatafuta anatumia njia tofauti labda kupata umaarufu.
Socialite ni mtu wa aina gani?
Mtu ambaye labda anatumia labda hata mwili wake kuweza kupata umaarufu, kujionyesha, kujianika. Ni mtu ambaye pia anapenda kukaa na watu maarufu kupata umaarufu. Ni mtu ambaye labda pia anapenda kuhudhuria sehemu ambazo kunakuwa na events na kupose na watu ambao ni maarufu ili kuweza na vitu kama hivyo.
Sasa hapo umenichanganya. Umehesabu mambo mengi katika socialite. Anapenda kukaa na wakubwa. Anaweza kuuza mwili wake. Prostitute ataitwa nani basi? Who is a prostitute and who is a socialite?
Sio, okay, sio kuuza mwili wake. Anaweza kutumia mwili wake labda hata labda kujianika kwenye mitandao labda na vitu kama hivyo.
Kutengeza pesa kivipi?
So wewe unazungumziaje hii issue ya mabinti?
Okay. Kile nitasema ni kwamba in each and every success there has to be discipline within you and it has to be a passion. Mtu kama mimi siwezi kusema nataka kuwa socialite, maanake mara first and foremost I don't even know the meaning of a socialite. For me, socialite is someone who is social, happy, jovial, just jumping around, just being happy.
Kwa Kenya ina tafsiri tofauti kwa socialite.
Kwa Kenya socialite inakuwa ni kama mtu inatafsiri tofauti.
Inatafsiriwa tofauti.
Unatafsiri vipi? Manake
Wengi wanachukulia kama viruka njia, vicheche, na watu wanaopenda kujianika.
na unajua hii kukua socialite, hawa socialite, hawa watu ambao wanatembea na wao, wao pia wamejimudu kimaisha. Wao wanaitwa nani kwa mfano? Socialite wanauza mwili wao, wanauzia na hawa wanauziwa mwili wanaitwa nani? Nimeuliza tu, ningependa kujua kwa sababu ni tatizo kubwa na wasichana wengi wetu wanapotea. Na pia sidhani kama unaweza kuwa socialite kama hujasoma, kwa sababu kama ni kwenda kujiuza kwa watu wakubwa, utaongea kizungu gani?
Ama watu maarufu.
Ama watu wa maarufu utajibeba kivipi? Ningependa kuambia watoto wa kike ya kwamba hakuna siku mwili yako inaweza kukupatia hela. Akili yako ndio inaweza kukupatia hela. Kwa hivyo if you are disciplined and you have an ambition and you have a passion of doing anything, I believe God will hold your hands and hicho unachokitafuta kitakuja. Lakini ukifikiria kwamba unaenda kuwa socialite, shikwa na polisi, umewekwa ndani, sponsor sasa ndio nani?
Ama kutafuta sponsors.
You have to sponsor yourself, kwa sababu hata before utoke kwako kwenda streets, lazima utakuwa umevaa vizuri ili uweze kuonekana, sio?
Naam. Aha.
Itabidi umekula. Haya mambo yatakuwa yamehudumiwa na nani? Na kwa mfano our sponsors, let's say Tuva sponsor amekupatia 100,000, si ndio? Na mimi amenipatia 50,000. Tuseme tu kweli, kwa sababu hata wewe ni sponsor wa bibi yako, si ndio? Na wewe ni sponsor wako mwenyewe, na wewe ni sponsor wa kina wale watoto wako. For me, sponsorship, I take it in a very different way and I take it something very serious. Ukiwa umepewa shilingi 50,000, mimi nimepewa 50, wewe umepewa 100,000. Wewe umeenda kuiwasha yaitwaje pale Rafikis. Tumewasha, wasema okay. You drink your all money at the end of the week. I use my 50,000 to put up a kiosk. Nauza mboga. Unarudi kwa sponsor wako kumwambia nataka pesa tena, na akiangalia kwa Instagram yako, wewe kenye uko nayo ni Instagram account na Facebook account na mwili wako mzuri, sio? Mimi hata Instagram account sina, niko na ile shamba yangu ya mboga tu yenye nilinunua na ile 50,000 alinipatia.
Aha.
Akija napata iko 75,000. Yako 100,000 ile yako ulishatwanga, umewasha na marafiki zako pale, Mambo Mseto waendoje ile club yetu pale. So Tribeca, sio?
Beka.
What is the difference between my sponsor and your sponsor?
Okay, kwa hivyo kwa ufupi ni jinsi ambavyo unajaribu kusema kwamba ni mtu kuwa smart labda kwa pesa ambazo anazipata.
You have to be smart in each and every thing you have, each and every opportunity.
Na je, tatizo la unakuta mtu yani anategemea kufanyiwa.
Unajua? Yaani wewe ni mtoto wa kike, Mwenyezi Mungu amekujalia elimu, umesoma, lakini hautaki kuingia kutafuta kazi, ufanye kazi, lakini unategemea kupata mwanamume labda aweze kukupatia hela uweze kujifadhili na kuweza kujionesha kwamba una hela ama kufanya vitu vyako. Hilo ndio tatizo ambalo nilikuwa ningependa labda.
Inasumbua sana kwa sababu huwezi kuonyesha hela ya mwingine bana. Kwa sababu utaionyesha leo tu na kesho utakosa kuonyesha. Itabidi unaenda kwa mashowroom kuomba nipatieni gari ndio ni show kidogo pale kwa Instagram, manake hiyo ndio maisha yako. Lakini ukibaki mwenyewe, wajua wewe hata omena ya shilingi 5 huwezi kununua.
Right.
Kile nitasema ni kwamba be your own sponsor, but grab each and every opportunity that comes along your way. As in grab it. Hata mimi nikipata Ben 10 nafanyi kazi natupa nje.
Habari ndio hiyo.